Yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja?
Ni yupi ambaye hata akijisumbua anaweza kuongeza kimo chake hata mkono moja?
Na mavazi ya kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo,
Angalia maua na mashamba jinsi yameng'aa,
hayafanyi kazi
hayafanyi kazi
wala hayasokoti.
wala hayasokoti.
Nami nawaambia,
Nami ninawaambia.
narudia tena, nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mmojawapo ya hayo. 30. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Hivi nikiuliza swali mahali hapa, naomba mic. Nikiuliza swali mahali hapa, ni kipi ambacho umesikia ndani ya andiko hili? Ni kusumbukia mavazi? Ni kusumbukia chakula? Ni kusumbukia afya njema? Ni kusumbukia kazi? Ni kipi haswa ambacho unatakiwa kusumbukia? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Si mimi ninayezungumza, bali ni neno la Mungu. Na ipo sababu ambayo Roho wa Bwana ameachia neno hili leo. Ukiangalia ndege wa angani, huwa wanakula na hawajui kulima. Ukitazama maua shambani yanapendeza, yamevikwa na nani? Hata ukitazama ndani ya kitabu, Mfalme Sulemani alivaa kila kitu, hata dhahabu, lakini hajawahi kupendeza kama maua ya shambani. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kumbe vyote hivyo ambavyo tunavyovisumbukia si lazima sana kama kutafuta ufalme wa Bwana. Vaa pendeza ndio, kula vizuri okay, tembea unavyotaka, lakini je, ndani yako ni kipi ambacho unasumbukia? Jua ya kwamba kabla ya maisha hii, ukitoka ndani ya mwili huu, kuna maisha mengine, na ni maisha ya uzima wa milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utapendeza, utasumbuka, utakula, utafanya vyovyote unavyovitaka, lakini ukishatoka ndani ya mwili huu, huu mwili hautakumbuka kama kuna kitu uliutendea. Kwa hiyo basi tunachotakiwa kusumbukia ni nini? Haleluya. Tuutafute kwanza ufalme wa Bwana na mengine yatakuja kama nyongeza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuutafute ufalme wa Bwana, mengine yatakuja kama nyongeza. Ninaweza nikasimama mahali hapa nikawa nimevaa kiatu kirefu, nikawa ninajivuna, lakini sikiliza, hayo yote hayatanipa kibali cha kuingia mbinguni.
Amen.
Hamna.
Amen.
Hayatanipa kibali cha kuingia wapi? Mbinguni. Ninaweza kujenga magorofa. Haleluya.
Amen.
Nikawa na mamilioni kwenye account, lakini nikazidiwa na mtu ambaye anakula mlo moja kwa siku, ila anautafuta ufalme wa Bwana.
Amen. Amen.
Maana chini ya jua Chini ya jua. Biblia imetuambia ya kwamba ingawa sisi tunajisumbukiwa, ni nani anaweza kusumbuka akaongeza hata sentimita moja kwenye kukua kwake? Hayupo. Sasa tusiposumbukia ufalme wa Bwana, hebu tutafakari kidogo, mwisho wako ni nini au mwisho wangu ni nini? Watu tunapoepo duniani, tunazaliwa tukiwa wadogo, tunalelewa, tunakuwa, lakini inapofika wakati kuliko tutafute uso wa Bwana, tunatafuta ya ulimwengu, lakini ya ulimwengu yana mwisho. Watu wengine tunasikia wanauana kwa ajili ya mambo ya ulimwengu huu. Anasahau ya kwamba kesho ataviacha na atarudi ndani ya udongo alikotoka. Lakini unapoutafuta uso wa Bwana, oh haleluya, yale yote ambayo walimwengu wanasumbukia, huwa Bwana anayaleta kwako kama ziada. Ninapenda sana kumtumikia Mungu. Ninapenda sana kuitangaza injili ya Kristo. Ninapenda sana ninaposimama kuitangaza injili, ninasikia ndani yangu kuna kitu ambacho ninajiongeza, kwa sababu nimetambua ya kwamba ya ulimwengu yote yanapita, lakini baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Haleluya, haleluya. Lakini nilitaka mtu mmoja anisomee tena pole pole kama jinsi Alamu ananisomeaga. Naona katikati yetu kuna wageni. Haleluya. Kwa yule ambaye hanijui, mimi si Mtanzania, ni Mnyarwanda, na najivunia kuwa Mnyarwanda. Haleluya, haleluya. Kwa ninapozungumza Kiswahili, maana si lugha yangu, ukisikia hakinyooki vizuri isikupe shida. Roho wa Bwana atakutafsiria, ama sesi aliyeko karibu yako atatafsiri, na jamaa hapa atatafsiria rafiki. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo isikupe shida, lugha zote mbele za Bwana huwa zinasikilika. Amen. Na ndiyo maana kuna wakati alibadilisha lugha, akachanganya mitume wake, kila mtu akaongea lugha yake, hawakuelewana, ili anayekwenda Amerika akiongea Kiingereza elewane naye, anayekuja Tanzania akisema Kiswahili wamuelewe, anayekwenda Burundi akizungumza Kirundi wamuelewe. Bwana anajua lugha zote. Naomba Mama Mkude unisomee pole pole. Ninataka tusikie hili. Ni kwa nini tunasumbukia ya ulimwengu wakati yupo ambaye anaweza kutusumbukia?
Amina. Nitasoma katika jina la Bwana. Mathayo 6 kuanzia mstari wa 25 mpaka 34 inasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini.
Stop. Ameambia kina nani? Leo ananiambia mimi na wewe, si ndio? Hakuna hambii wale walioko huko nje, maana hawajui kile kinachoendelea madhabahuni. Amen.
Amen.
Anatuambia hivi, tusisumbukie chakula au mavazi. Kwa nini ametuambia? Ni kwa sababu anajua ya kwamba yote iko ndani ya uwezo wake. Ehe.
Wala miili yenu mvae nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula,
Maisha yako si zaidi ya chakula,
na mwili zaidi ya mavazi?
na mwili si zaidi ya mavazi. Sijakwambia uvae uchi. Sijakwambia utembee na nguo za uchafu, hapana. Sijakwambia usinunue nguo, Lakini je, wayasumbukia zaidi ya kusumbukia ufalme wa Bwana? Ndiyo umeweka ndani ya moyo wako. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengine Unaweza kualika kanisani, anakwambia hana mavazi ya kuvaa, lakini ukimtazama amevaa, havai uchi. Kwa hiyo anachokwenda kuonesha huko ni mavazi, si kwamba anautafuta ufalme wa Bwana. Haleluya. Akisahau ya kwamba hayo mavazi tunapokwenda kuzikwa huwa yote yanabaki. Wanakuvikaga nini? Si wanakushonea lile gauni jeupe, si ndio? Ni dera eh? Nesi, ni dera. Sanda. Wanakushonea sanda, my dear. Ulikuwa unavaa super, ulikuwa unavaa mabazin, ulikuwa unavaa vizuri, ulikuwa unavaa viatu virefu, ulikuwa unajipaka wanja inashika, ulikuwa unapendeza na ukipita kila mtu anakutazama. Lakini pumzi anapoichukua mwenyewe, sikiliza, hawakupi nguo hata moja, bali wanazigombea. Hichi ndicho huwa tunasahau, ya kwamba huu mwili huu ni bure, ya kwamba huu mwili utarudi ndani ya udongo, na ukisha kufa unazidiwa na wanasema siafu nzima. Kuna Mnyarwanda aliimba akasema, unapokuwa umefariki una siafu inaheshimiwa kuzidi wewe ambaye ni mfalme, maana ni nzima inatembea. Kwa hiyo basi tunatakiwa kusumbukia nini? Kwa nini tusumbukie ya ulimwengu jamani? Kwa nini tukimbizane? Kwa nini tuweke chuki kwa sababu ya mambo ya ulimwengu ambayo yanapita na hakuna atakaye kwenda navyo kaburini? Hayupo.
Amen.
Wangapi wana magorofa wamekufa hawakuzikwa hata na gorofa moja, na hawamziki ndani ya gorofa ile ama ndani ya chumba kile, bali wananyanyua na kupeleka huko walikopeleka wengine. Lakini chuki inakuwa chuki kwa sababu ya mambo ya duniani. Tutafute ufalme wa Mungu, huo ni utajiri zaidi ya utajiri wote.
Amen.
Tafuteni ufalme wa Bwana, mengine yote utaongezewa.
Amen.
Tuendelee.
26 inasema, waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawakusanyi ghalani, na
Huwa hawajikusanyi.
baba
Ndege wa angani wanapokula huwa hawana store. Hawahifadhi. Akila kishiba anaamka mapema alfajiri akimwabudu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini mwanadamu ambaye umemjua Yesu, haya yote yanapita, lakini ufalme wa Mungu hautapita kamwe. Endelea.
Na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Nyinyi je, si bora kupita hao?
Hivi sisi si bora kupita ndege? Hivi wewe si bora kuliko ndege?
Amen.
Sikiliza, umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ina maana Mungu anapojitazama na kitazama mwanadamu anaona sura yake. Na ndiyo maana Biblia inatuuliza, je, wewe si bora kuliko hao ndege? Mbona wanakula bila kulima? Kuna ndege ulishakuta na kufa na njaa? Na hawasabwaji shamba ambayo imekomalisha mimea. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini mimi na wewe tunakurupuka asubuhi, tunaenda kutafutisha, sijakataa. Wengine hatukumbuki hata kumtukuza yule Mungu aliyetupatia usiku mzima, maana tukisinzia tuko katikati ya kifo na uzima. Au kisinzia naweza sema ya kwamba ni nusu ya kifo. Hujui kama utaamka. Unaposinzia nyoka anaweza ingia sikioni. Unaposinzia nyoka anaweza ingia tundu lolote lile liko kwenye mwili wako, au mdudu yeyote. Ila Bwana wa halali au hasinzii, anabaki kuwa macho kukulinda wewe. Kwa sababu gani anakulinda? Ukitafakari hivyo, huoni kama ni sahihi kutafuta ufalme wa Bwana?
Haleluya. Ni sahihi kutafuta ufalme wa Bwana. Kuna muda mwingine huwa nakaa najiuliza, Yesu, kwa nini sikukujua bado niko binti, nikakujua nimezeeka? Ndio maana huwaga naambia vijana, wewe ambaye bado una nguvu, wewe ambaye bado unaweza kuruka, wewe ambaye unaweza kufika mbali kuliko mimi, hebu simama ukatafute ufalme wa Bwana, simama ukamtumikie Mungu, maana hakuna yeyote ambaye anao utajiri kuliko yule Mungu.
Amen. Amen.
Wale unaowatumikia hawana chochote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Saa zingine wanakaa, majuto ni mabaya. Najiuliza kwa nini nilipoteza muda wangu. Unayo neema, unalisikia neno. Unayo neema katika familia yako, wapo ambao wameokoka. Unayo neema, unapata wa kukwambia nenda ukamtafute Mungu. Unayo neema ya mtu kukukumbusha toka ndani ya ulio. Sisi hatukupata neema hiyo, ili tuangukia tu uzeeni, pale ambapo tukiruka mfereji mgongo hatusimami. Amone kama ni balaa. Haleluya. Kama Biblia inatuambia ya kwamba lazima tufikishe injili kwa kila kiumbe. Neno la Bwana lazima kila sikio lisikie. Nani atafikisha kama kijana husimami? Mzee. Haleluya. Kwa nini kuna mzee? Kwa nini kuna kijana? Kwa nini kuna mtoto? Vijana wengi wanaenda huko mabaa. Vijana wengi wanafanya mambo hayawezekani, lakini mwisho hayo nini? Ni kwenda wapi? Ninapoona kijana ambaye anamtumikia Mungu, nasikia moyo wangu unaoshwa.
Amen. Amen.
Sio kwamba niliowazaa wote wanamtumikia Mungu, hapana. Sio kwamba wote wanamjua Mungu, hapana. Lakini ndiyo kilio nilicho nacho, kumwambia Mungu, hebu watazame, maana ulisema ya kwamba mimi na nyumba yangu nilishakwambia nitamtumikia nani? Bwana. Usikubali hata umoja wao akipotea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtumikie Mungu, tafuta uso wa Bwana, utafute ufalme wa Bwana wakati ungali kijana, maana siku za uzee zinakuja, usije ukajutia ya kwamba ningejua. Haleluya.
Amen.
Endelea umalize mamangu.
Amen. Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja?
Hebu tazama. Nadhani hakuna ambaye yuko hapa. Labda yule kaka mwanangu yule na huyo hapa na Derek. Wengine wote ni wazazi, si ndio? Wengine wote ni wazazi. Baba ushazaa bado? Na wewe uko miongoni mwao. Haleluya.
Amen.
Sikiliza, ninasema hivi kwa nini? Mzazi unapozaa mtoto anakuwa ni kachanga sana, unakashika kama yai, maana yai likidondoka huwa linavunjika. Haleluya. Yai likidondoka huwa linapasuka. Lakini unatamani ingekuwa wewe una nguvu. Ngoja nisemee wale ambao wana kazi kama Happy. Haleluya. Unatamani mtoto ungemzaa leo na kaanza kukaza shingo na kukaa ili uendelee na shughuli zako. Si kweli? Sasa Biblia inatuambia ya kwamba kama unayasumbukia hayo yote, unao uwezo wa kuongeza hata santimita moja kwa mtoto wako? Haipo. Haipo. Kama hatuna uwezo huo, hatujui ni jinsi gani anakuwa mpaka tunamwona amekuwa baba, mpaka tunamwona anakuwa mama. Uliweka nguvu gani kama si Mungu? Angechukua ile pumzi, ungeendelea kulea mwili? Haiwezekani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama hatuna uwezo huo, kwa nini tusumbuke? Huwa tunalala, tuna vichanga, tumewanyonyesha wameshiba, tunawalalisha, tunasinzia. Hatukumbuki katikati ya usingizi ya kwamba tunavyo vichanga pembeni yetu. Lakini ukishtuka, Mtoto wangu, nani alikuwa anamlinda wakati ulikuwa usingizi? Si Mungu?
Amen.
Why tusitafute ufalme wake kabla ya mengine yote? Kwa nini? Kabla ya kufikiria ya ulimwengu, kabla ya kufikiria ya kesho, kabla ya kufikiria yote, hebu tafuta kwanza ufalme wa Bwana.
Amen. Amen.
Maliza mama.
Anasema, na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti.
Na mavazi, Biblia inatuambia kwa nini tuyasumbukie? Haijatuambia kwamba tuvae uchi, hapana. Lakini kwa nini tuyasumbukie sana? Haleluya.
Amen.
Ninaweza kuwapa ushuhuda moja ya kwamba kuna mtumishi wa Mungu alikuwa akimtumikia Mungu kwa bidii kabisa. Hakujali ya kwamba anayo nguo moja. Moja. Lakini ukifika kanisani humkosi, kwenye maombi haumkosi. Haleluya.
Amen.
Sikwambie uache kazi, hapana. Lakini ndani ya kazi hiyo unautafuta ufalme wa Bwana, unampendeza Mungu. Ndani hayo unayotenda unampendeza Bwana. Yeye hakuwa na kazi. Kazi yake ilikuwa ni hiyo. Anavaa leo, anavaa kesho. Kesho usiku anachukua, anaenda kufua, anaanika nguo hii. Anapofua anabaki uchi, anakaa sehemu moja kwenye jiwe mpaka nguo ikauke. Tupo pamoja?
Amen.
Lakini hiyo hiyo nguo anapoivaa Jumapili usiku alikunja vizuri, kaweka chini ya mlango, sio hata godoro, kalalia ili inyooke. Asubuhi Jumapili akivaa anaharakia kwenda kanisani, hakuna naye mtangulia kufika kanisani. Watu wanapojaza ya kutoka wanamuuliza, yani nguo yako ulinunulia wapi?
Amen.
Huwa Yesu anakufunika, hawaioni aibu yako. Huwa Yesu anakufunika. Wakikutazama wanakuona una shine. Utazani unajipaka mafuta ya milioni wakati unajipaka mafuta ya kula.
Amen.
Akiamua kukufunika, sikiliza, ndiyo maana nasema hata maua ya shambani yamevaa na yanapendeza, na hakuna anayependeza kuliko maua yale. Lakini kumbuka ya kwamba yale maua yakikatwa huwa yanakauka, yanatupwa motoni. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukitafuta ufalme wa Bwana, tukaacha kwanza yote ndani yako, ukatengeneza ya kwamba ni lazima ni utafute ufalme wa Mungu na mengine yatakuja kama nyongeza.
Amen.
Atafanya.
Amen.
Maana tukiwa na Yesu sikiliza, ukiwa na Kristo, yale maombi ya siku tatu ya kuomba Bwana nipe chakula, Bwana nipe mavazi, Bwana nipe mke au mume, Bwana nipe mtoto, hayo utayaweka pembeni, lakini maombi yako yatakuwa nini? Bwana, nataka nikutane nawe, nataka nikuone, kwa sababu unapomuona Yesu hayo yote yanakuja kama nyongeza.
Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Mimi ni ushuhuda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna kipindi nilifika nikaona sina ada ya shule ya watoto. Sina aibu ya kuzungumza, maana niliona nguvu za Mungu na nikaona ya kwamba nawatetea wanaotafuta ufalme wake. Nikamwambia Bwana, mimi nimekosea nini mbele zako? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nimekosea nini mbele zako? Kwa nini nilie kwa ajili ya ada ya watoto? Lakini huyu ambaye si mdhalimu, ambaye hatazami kama mwanadamu, Na hatendi kama mwanadamu, anaweka njia pasipo na njia. Kanikutanisha na mwanaume anayeitwa Ndaki,
Amen. Hallelujah.
ambaye sikumjua ama hakunijua, lakini Bwana alijua. Watoto wakalipiwa ada. Leo ninashukuru na kumtukuza Mungu aliyefanya, maana kwa uwezo wake hasingiweza, kwa macho ya mwanadamu isingewezekana, lakini Bwana anapotenda huwa hakubali aibu yako.
Amen. Amen.
Hayo ni machache tu. Ndio maana nakwambia utafute ufalme wa Bwana, mengine yote yatakuja yakikufuata. Walikuwepo warembo wengi. Haleluya.
Amen.
Huyu hapa ni mwanangu wa kwanza. Anaitwa Cecilia Ndaki. Jina la Bwana libarikiwe. Jichapie makofi basi.
Amen.
Usiringe. Haleluya. Ndiyo maana ninapokuambia utafute ufalme wa Bwana kwanza, mengine utapata kama nyongezo. Ni kwa sababu ninao ushuhuda.
Amen. Amen.
Walikuwepo warembo Tanzania.
Amen.
Walikuwepo warembo waliokutana nao nchi zingine. Lakini kwa sababu huyu Mungu si mdhalimu, na naposema anatenda, hebu tafuteni ufalme wake uone kama utaibika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akavuka mpaka wa Rwanda, akavuka wa Burundi, akakutana na Cecilia Kainamura ambaye jina langu ni kama la Cecilia Ndaki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana akamtumia ili afute machozi yangu na nyamazishe kilio changu. Ni kwa sababu niliutafuta ufalme wake kwanza.
Amen.
Ningetaka kujipigania na kufanya umalaya na kujitafutia, ningeweza kupata, lakini kwa njia isiyo sahihi, na ningeishia wapi? Kaburini na kuzimu. Lakini Bwana akasema hayapendezi, kwa sababu umeutafuta ufalme wangu, ngoja nikufute machozi. Akamleta Ndaki kwenye maisha yangu.
Amen.
Na kila sehemu ninaposimama huwa sinaga aibu ya kuzungumza haya, kwa sababu Bwana alinibariki akanipa mume mzuri.
Amen. Amen.
Nasema hili ili nikufundishe, utafute ufalme wa Bwana. Achana na yote unayoyafanya, achana na hayo unayokimbizana nayo, achana kumweka Mungu kwenye mfuko wa nyuma, mtafute uso wake, mengine atakuongezea.
Amen.
Sijakwambia uache kazi, usije ukasema ya kwamba nilisema uache kazi. No.
Amen. Amen.
Ndani ya kazi ambao unawekea wagonjwa drip, mwanangu, unakoweka drip pale kwa wagonjwa, moyo wako uwe connected na mbingu.
Amen.
Utafute ufalme wa Bwana, utaiona miujiza yake.
Amen. Amen.
Haijalishi mwanadamu atasema nini, haijalishi atatenda nini, haijalishi atakutangazia nini, haijalishi anakuonaje, lakini hakikisha moyo wako umejiconnect na Mungu na si mwanadamu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukimpata Yesu, tukampa maisha yetu, tukamweka kuwa number one, tukamweka kuwa wa kwanza katika yote tunayoyafanya. Sikiliza, hata kuaibisha. Haya yote tunayoyasumbukia, mengine tunasumbuka nenda rudi hatupati, lakini tukimkabidhi maisha yeye atayasumbukia, alafu sisi tunaendelea na watu wanasema naye Yesu.
Amen.
Wanadamu wa Kristo wa sasa huwezi kuwatofautisha na walimwengu. Na ndiyo maana unakuta mara nyingi wengi hatujibiwi, wengi hatukutani nayo. Kwa sababu gani? Tunaye Mungu wa Jumapili, wa Jumatatu mpaka Ijumaa na Jumamosi, tumemweka mfukoni, tunasumbukia walimwengu. Ni kitu gani kinatawala moyo wako? Ni kitu gani kinatawala maisha yako? Ni kitu gani kinatawala akili yako? Ni kitu gani umelilia miaka nenda rudi?
Wakati sijaanza kuhubiri, nilienda kwenye chumba cha maombi. Nilipofika, mtumishi wa Mungu mmoja, kijana tu kama Robson, sikuwa namjua, ndo nilikuwa nimemzaa Samueli, ana miezi kama miwili, mwezi moja. Akanisimamisha, akanambia, mama, sikujui nao sijawahi kukuona. Nikamwambia ndio. Akanambia, Roho Bwana ananiambia ya kwamba amekufanyia harusi ambayo zaidi ya binti bikira. Hakukuwa najua kama nimefanya harusi. Na harusi hiyo umeifanya ukiwa na watoto wanne. Unaona kama mbingu waga zinajua, zinapanga. Lakini Bwana amenambia, huwa unajiuliza ndani yako, nitamtumikia Mungu kivipi? Nitaanzia wapi? Akanambia Roho Bwana ananiambia, anzia hapo hapo ulipo. Ushuhuda wako ni injili tosha.
Amen.
Kila utakapofika sehemu, mbele ya mataifa, mbele ya umati wa watu, usipopata aibu ya kumshuhudia huyu Mungu na matendo yake, ataendelea kutenda zaidi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati huo sikuwa najua kama nitakuwa mchungaji, sikuwa najua kama nitakuja kuishi Tanzania. Nilikuwa najua nitaendelea kuishi zangu Burundi. Haleluya.
Amen.
Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Ninapohubiri, nikishuhudia maisha yangu, huwa watu wanapokea uponyaji. Huwa watu wanarejeshewa tena ile nguvu ya kumtafuta Mungu.
Amen.
Huwa watu wanalia mpaka wanatubu. Huwa watu wanasimama na kusema ya kwamba basi na sisi bado inawezekana. Si nimeshahubiri tosha?
Amen.
Sasa nikiwa na aibu hiyo, nikaenda jinsi mimi moyo wangu unanituma ama akili zangu za kibinadamu. Sikiliza, nisipofanya kile ambacho Mungu aliniambia kufanya, kuna mioyo itaenda ife, na wakati uponyaji ulikuwa kwangu ndani ya kinywa changu.
Amen.
Tafuta ufalme wa Mungu, alafu sisikie aibu hata siku moja ya kumshuhudia huyu Yesu. Iko na mengi ambayo ametenda kwako. Wapo vijana wengi wako kwenye bangi saizi, wapo wengi wako baa, wengine saizi wako kwenye vyumba vya hoteli wakifanya usharati. Lakini wewe Bwana amekuleta nyumbani kwake. Wewe Bwana amekupa neema ya wokovu. Ulimpa nini? Mbona hapewi rushwa? Unachotakiwa kufanya ni kufanya nini? Ni kukaza mwendo, kukaza buti, kuendelea na safari, kumwambia nataka nikuone Bwana. Mengine yote atayashughulikia.
Amen. Amen.
Ndoa nzuri anatupa yeye, watoto wazuri anatupa yeye, familia nzuri anatupa yeye, vibali anatupa yeye, nyota zetu kung'aa anatupatia yeye.
Amen. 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 Amen.
Sikiliza, ukiutafuta ufalme wa Bwana na kuwa pia atafanya zaidi ya vile unavyofikiria. Kuna kitu kimoja ambacho nilisemaga na nikamwambia Mungu, na waga sitakigeuzaga ndani ya maisha yangu. Nilimwambia, ulinipa kukujua, nilikuwa mwenye dhambi ambaye kila mtu hawezi kumtamani. Lakini ulinikubali, ukanikubalisha na wasionikubali. Haleluya.
Amen.
Nikamwambia hakuna kingine nitakachosumbukia kuacha kutafuta ufalme wako. Eti ninasumbukia sijui manyumba, ninasumbukia viwanja, ninasumbukia sijui. Sikiliza, ninasumbukia kwanza ufalme wa Bwana, hayo mengine yanakuja nyuma yangu.
Amen.
Nilisumbuka mimi mwenyewe wakati sijamjua Yesu. Nikatafuta njia za kwenda Ulaya, Nikizani ya kwamba Ulaya ndiko kuna maisha, nikizani ya kwamba nikifika Ulaya ndio watoto wangu watapata wanachokitaka. Huyu Mungu hatazami kama mwanadamu. Nilisumbuka, sikiliza, kusumbuka. Nilipanda gari kutoka Kigali mpaka Addis Ababa. Kwenye gari nikiwa mwanamke naenda kutafuta njia za kwenda Ulaya. Nilipanda gari kutoka Kigali mpaka nikaenda Malawi. Na nilio kama njoo Lilongwe huko. Nikitafuta njia za Ulaya. Lakini kila ninapopiga hatua Bwana ananiambia, wewe Ulaya huendi. Ananiambia hivyo namchukia, namuona adui.
Hallelujah, hallelujah.
Kwa sababu gani? Nilikuwa najisumbukia mwenyewe, najitafutia njia. Kama ninaweza kweli si ningejitengenezea visa nikaenda. Kama ningeweza kweli si ningepaa nikaenda. Nimesumbuka na hela niliyokuwa nayo ikaliwa, na Ulaya sikupata. Lakini bado nikirudi kwa babangu wa kiroho ananiambia, wewe huendi popote. Bwana ameniambia ni hapa hapa, hata kukubalia kuondoka, maana ana kazi na wewe.
Amen. Amen.
Huyu Mungu mumwache aitwe Mungu. Sumbukia kwanza ufalme wa Mungu. Nikamwambia babangu wa kiroho, una habari? Sitokuagaga tena nikitaka kushika safari yangu, maana inawezekana wewe ndio unanifunga. Akanambia, mimi sizungumzi, ninasema kile Roho Bwana amenambia. Nina faida gani ya kukataza wewe kwenda? Lakini hapa Afrika hutoi mguu. Ila Bwana kanambia, ukishapata mme ukaolewa, Ulaya utakwenda, utatembea mataifa, na kila utakapofika utaenda peke yako, bali utaenda na kichwa chako. Sikiliza, haya yote niliyoyasumbukia mwenyewe sikupata, lakini nilipoanza kusumbukia ufalme wa Bwana, Ulaya ninaenda, mataifa ninatembea.
Amen. Amen.
Sikiliza, Bwana akisema tu naamka tunaondoka. Umeona navyofanya?
Amen.
Yale tunayoyasumbukia ni ya kwetu, lakini tunayasumbukia kwa njia ambayo sio sahihi. Yupo ambaye anatakiwa kuyasumbukia kwa ajili yetu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Nilichokuja kukwambia jioni ya leo ni kwamba ukimtafuta Yesu ukamwambia nataka niuone uso wako, nataka nikuone katika mwenendo wangu, katika maisha yangu, katika moyo wangu, nitembeapo nikuone. Hakuna kingine ninachokitafuta, bali ninataka ufalme wako, maana ulituambia ya kwamba mengine yote utayasumbukia wewe.
Amen.
Hayo yote unayoyatafuta Bwana atakuja yafanye, na pale ambapo haukuwa unaona njia atafanya, mpaka utabaki unajiuliza, hivi huyu ni mimi, miaka yangu niliyoipoteza.
Amen. Amen.
Ndio maana nimewaambia ya kwamba ninajutia kwa nini nilimjua Yesu nikiwa nimezeeka hivi. Kwa nini sikumjua niko kijana kama hawa wote? Yawezekana ningemjua kipindi kile, saizi ningekuwa niko mbali sana. Lakini asikiliza, hajawahi kuchelewa wala kuwahi. Hata leo ukikubali kutafuta uso wake, usijutie yale yaliyopita, atakuja kuyatenda.
Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
Amen. Maliza tu, tumalizie tuombe.
29 inasema, nami nawaambia ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo.
Hapo hapo, nani alikuwa tajiri kama Suleiman?
Hapa hayupo.
Yawezekana labda mimi nilitoka familia ya umaskini. Babako alikuwa Tajiri kuliko Mfalme Sulemani. Binti Ndaki, babako ni tajiri kuliko Sulemani ambaye ni mume wangu. Haleluya. Ni tajiri kuliko Sulemani. Hayupo. Sulemani, Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni tajiri sana. Lakini sikiliza Biblia inachokisema. Kwa nini Biblia inamtolea mfano Sulemani? Hebu rudia huu mstari.
Nami nawaambia ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote,
Nawaambia katika fahari yake yote
hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo.
Sulemani pamoja na ufahari wote hakuwahi kuvikwa kama maua ambayo hayajasumbukia chochote. Hakuwahi kupendeza kama maua ya shambani. Sasa je, mimi na wewe ukiwa na Kristo, hata ukijipaka mafuta ya ni mgando wanasema, au unajipaka mafuta ya wanasema ya nini? Ya nazi. Ukipita barabarani wanasema ukijana mwili wake unanona, huyu binti mbona anapendeza hivi? Wanakuuliza hivi unajipaka mafuta? Ukiwaambia nazi hawakubali. Wanadhani unasema uongo, umefanya siri.
Amen.
Iko wapi?
Amen.
Ukisha kuwa na Yesu anashusha uwepo wake juu yako, unang'aa popote unapopita, wanaona si yule waliyekuwa wanajua jana.
Amen.
Kwa sababu mimi ni ushuhuda, ninapopita leo walioongea zamani zile wanasema hivi ni yeye. Hivi ni yeye. Ninampenda Yesu sana kwa sababu pale ambapo walikudharau, pale ambapo uliaibikia, ndipo ambapo anakupandishia, ndipo ambapo anakuheshimishia, ili watu wajue ya kwamba yuko Yesu.
Amen.
Suleiman pamoja na ufahari wake hakuwahi kupendeza au kuvaa kama maua ya shambani.
Amen.
Kama yeye alikuwa ni mfalme mwenye hela zake na anatolewa mfano, sisi ni kina nani ambao hatuna hata milioni 10 kwenye akaunti zetu, lakini tunasumbukia ulimwengu, tunasahau ya kwamba yupo Yesu ambaye ni mfalme wa wafalme, ambaye ni baba yetu, ambaye fedha na dhahabu vipo mikononi mwake, ambaye anaweza kila jambo.
Amen.
Tunasahau. Haleluya. Tuusumbukie kwanza ufalme wa Bwana, mengine yote yatatufuata. Hili ndilo neno ambalo Bwana alitaka tuzungumzie jioni ya leo. Mbali ya yote unayoyapitia, mbali ya yote unayoyafanya, mbali ya yote unayoyatafuta, mbali ya vyeo vyako, mbali ya kile ambacho unavizia kufikia, tafuta kwanza ufalme wa Bwana, hayo yote yatakuja kama nyongeza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niliamini ya kwamba mama, niliamini ya kwamba yanakujaga kama nyongeza kweli tukitafuta ufalme wa Bwana. Kwa macho na akili ya mwanadamu, kwangu kuolewa haingewezekana. Haingewezekana. Kwa macho ya mwanadamu na akili za kibinadamu haingewezekana. Lakini kwa sababu ufalme wa Bwana uko kwa ajili ya kushughulikia yale yote ambayo anaona tunayastahili, huwa anatenda ili awashangaze wengi.
Amen. Amen.
Usizani la kwako limeshindikana. Bwana yupo ili aweze kulifanya na watu washangae. Hebu acha yote, tafuta kwanza ufalme wake.